Kundi namba moja sasa hivi Tanzania ni Mabantu, au sio?
Bana bro, habari yako?
Bwana good kabisa my brother.
Kama kawaida.
Alhamdulillah.
Kwanza karibu Arusha.
Bwana asante sana. Tumefurahi, tumefarijika kuwa Arusha kwa mara nyingine tena, sio ni kitu kizuri.
Ni aje mjomba?
Alhamdulillah bro.
Kama kawaida.
Kama kawa wewe je?
Kwa muonekano haraka haraka ufanana na msanii gani?
Hapa nasababishana, si fanani na msanii yoyote. Yeah.
Nyinyi ni miongoni mwa wasanii ambao mpo kwenye kundi lakini mnafanya vizuri. Kitu gani ambacho kinafanya nyinyi kuwa miongoni mwa wasanii ambao mnafanya poa na hamjawahi kugombana?
Mungu tu, Mungu au upendo, kupendana na kufanya kazi nzuri zinazotufanya mpaka leo tukipanda stejini pale mashabiki hawaelewi, wanapagaa hivyo.
Nyinyi ni miongoni mwa wasanii ambao mkiachia kazi zenu huwa ni hit to hit. Kitu gani ambacho kinafanya mnakuwa mnaachia kazi kali na kitu gani ambacho kinawapelekea nyinyi kuwa na mabiti yenu kuwa tofauti na wasanii wengine?
Nafikiri ni kuendelea kulinda hivi vibali ambavyo wametupa mashabiki zetu, kwa sababu sio kitu rahisi wala sio kitu kidogo. So hatutamani kuwa disappoint kwa namna moja au nyingine, ndio maana tunahitaji kila siku ya Mungu kufanya vitu vipya, kuachia kazi nzuri. That's why unaona mpaka leo hii. Yeah.
Kwenye mkoa wa Arusha, msanii gani ambaye mnatamani kufanya naye kazi kwenye kama Mabantu?
Kila msanii yoyote ambaye ana represent Arusha vizuri, ambaye anafanya vizuri, nafikiri sisi tunatamani kufanya naye kazi. Kwa sababu tunaamini tunaenda pia kutengeneza mashabiki wengine tena kutokea Arusha. So kwa msanii yoyote yule ambaye itawezekana basi tunaweza kufanya naye kazi.
Kwa mfano mtu akatokea anataka kufanya kazi na nyie, mtu mmoja Twaa au Mu, je, kwa upande wenu imekaaje?
Haiwezekani, ndio maana tujafanya. Maybe baadaye au sio, lakini haiwezekani as long as upo Mabantu, na ndio maana hujawahi kuona tukifanya.
Kwa nini kwa upande wenu inakuwa haiwezekani kati ya makundi mengine?
Sababu bado tunaipigania Mabantu, au sio? Kitendo cha mimi kufanya kazi ya peke yangu inamaanisha najipigania mimi binafsi, au sio? So hatujafikia bado wasaa wa kusema kwamba nao tunajipa muda wa kila mtu kujipigania kwa upande wake. Tukifika muda wa kila mtu kujipigania kwa upande wake, basi usishangae kuona hivyo. Lakini nao tunaipigania Mabantu, tegemea kutokukiona hicho.
Ikitokea je collab, mtu anataka kufanya kazi mfano na Mu au Twaa, inakuwaje?
Jibu hiyo ni maana kwamba maana yake hapo kataka hivyo. Maana yake huyo atapasa isikilize hii interview kwamba nao tunaipigania Mabantu. Na imani kabisa atakuwa amempenda Mungu kwa sababu ya Mabantu, au sio? Kwa tuna kila sababu ya kuanza yani kuitengeneza. Kwani wewe unajisikiaje la leo makundi mengi hamna Tanzania lipo Mabantu, unaonaje? Kwa hiyo unajisikiaje leo kesho na kesho kutwa Mungu kafanya nyimbo peke yake? Kwa hiyo tupo kwenye kujenga Mabantu na kuweza kuaminisha watu kwa makundi yanawezekana.
Kwa level yenu mliofika mpaka sasa hivi nyie kama Mabantu, mnadhani kwamba bado hamjafika kwenye level ambayo mnastahili kufika?
Ya bado hatujafika kwenye level. Of course inawezekana kundi namba moja kwa sasa hivi Tanzania kweli. Hiyo mimi ningesema ningekuwa shabiki. Kwa sababu nikuuliza wewe presenter, kundi namba moja Tanzania sasa hivi ni nani? Wewe utanijibuje?
Weusi.
Weusi au sio? Kweli. Arusha. Sawa. Lakini kwa mimi binafsi kama wewe ulivyojibu, kundi namba moja sasa hivi Tanzania ni Mabantu, au sio? Kwa fakti zako ambazo unaweza kunipa na mimi kwa fakti zangu naweza kukupa. Kwa hiyo sasa tuna kila sababu ya kupigania makundi, au tumejifunza kutokana na kaka zetu Weusi, au sio? Tumejifunza kutokana na makundi tofauti tofauti na Vikenzo na nani. Lakini Mabantu toka ilivyoanza mpaka leo tumeishi kwenye misingi ambayo imejengwa na Weusi. Tumeishi kwenye misingi iliyotengenezwa na kina Navy Kenzo, Makomando na nani, mpaka leo imepatikana Mabantu bora. Na imani Weusi nao wako proud kwa sababu ya Mabantu, au sio? Leo tunapanda nao stage ni moja, huenda kipindi ambacho tunasikiliza ni kipindi ambacho hatukuwahi tunasoma kwa mashule, si ndio? So hivyo, kwa hiyo tupo kwenye mazingira ya kujenga Mabantu zaidi, madi kuweza kuambukiza na sisi makundi mengine ambayo yanaweza yaje kama sisi tulivyokuwa tunaona Weusi, na pia tuna vizazi vyetu na sisi pia.
Na vizazi vyetu
Tukiangalia katika mkoa wa Arusha, msanii gani ambaye mnatamani mfanye naye kazi?
Wengi sasa, alafu si niwekaje, lakini tuna upendo mkubwa sana Arusha. Na kuhakikishia mbona siku leo tuna session hizi mbili na wasanii Arusha. Ushansoma, tuna marafiki wengi, yani na kuhakikishia asilimia ya wasanii wote wa Arusha sisi wanetu. Si kina yani wote, yani sio nikamesha ni wote, hakuna msanii wote ambaye Arusha atasema mimi na wasio lika letu wakina Brother Silvato, Weusi, wakina Jambo Squad, sio Machali Watundu ndo familia kabisa, yani Jambo, Wadudu, sishansoma true story, scoop, yani wote au familia, yani familia kabisa.
walika letu wasio walika letu wote.
Na tukitoka hapa leo tunafanya session na wasanii wawili, sikutajii nani na nani sasa, ila ni wasanii wawili leo tunafanya nao session leo Arusha. So ni familia. Kwa hiyo mtu wote tunatamani kufanya naye kazi Arusha.
Malengo ya Mabantu kwa mwaka 2025 kuelekea mwishoni mwa mwaka, mmejipanga vipi?
Madubwana back to back, au sio? Nyimbo yani hit baada ya hit, hit baada ya hit, ndio plani zetu. Na tukitoka hapa Arusha, tulibidi leo tuache nyimbo, lakini inshallah tukifika town tuna drop nyimbo nyingine mpya. Noma sana, na imani Arusha ataipenda sana.
Tunaje show ya Samia Connect ambayo umefanya show siku ya leo?
Mapokezi mazuri, Arusha amekuwa na upendo, amekuwa na mwitikio mkubwa. Nafikiri ni kitu kizuri, inaonyesha kwamba Watanzania tuna support vitu vyetu vya nchini kwetu. So tuendelee kusupport na kuwa moja au kujitoa kama hivi katika kila jambo ambalo litakalo kuja kutokea. Isiishie hapa tu. Katika kila mwitikio, katika kila mwito wa kitu chochote kile, watu waendelee kuja kwa hivi kwa wingi kama hivyo walivyokuja hapa.
Nyinyi wote ambao mpo close sana kiasi kwamba mkifanya show hamwezi kukubali kuachana. Je, muonekano kwenye kuvaa nguo, je pia mnachaguliwa au kila mtu anaamua kujivaa kivyake?
Sasa sisi mara kama leo, unaona hii jinsi kwa sare, tumechagua kabisa nguo za kuvaa. Lakini watu ambao tuna mashetani. Tunaweza kushangaa sasa tumepanga hichi baadaye lakini asilimia kubwa sana tunapanga, tunajipangilia, yani tunajipangilia sasa wenyewe kwamba leo tunaenda kwenye stage tunavaa hivi. Lakini usishangae tena kesho baadaye tumekutana kila mtu kavaa kivyake. Wewe mwanangu tunaingia sehemu fulani tuvae suti, hamna noma. Na suti nachukua kweli, mtu ananunua suti. Lakini unaona mtu kaja na jinzi. Sishaelewa. So it's funny, lakini tunachomshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki zetu wanakuwa wanakipata kile kinachohitajika.
Kwa siku ya leo tu amevaa kama shilingi ngapi kabla hujaenda kwa Mungu?
30,000.